Oh, bwana Iza.
Ah, bwana Panso.
Mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Kama kawa.
Sana.
Nakuona unazidi kuwa mrefu mwanangu. Nataka kuita jioni.
Au sio?
Au nataka au na sikia sasa mimi nakuona una mpango wa kuiona kesho eh.
Una maisha yanavyoenda kasi hivi. Inabidi nikimbizane nayo. Ah.
Maana sio kwa urefu. Hebu ngoja kwanza tukae hapa mwanangu.
Ehe.
Siku nyingi sana bana.
Ah, uhakika mwanangu.
Toka enzi hizo bana tunafanya mambo ya sanaa yale tunashutia simu.
Eh.
Unakumbuka enzi hizo?
Ah, nakumbuka mwanangu na seti kamera.
Ndio.
Ukienda ku action inaanguka. Twende hapo tuunganisha miti tu. Tena ya kisambu miepesi.
Tule tumiti miti tu. Sasa bana nikasema huyu mwamba vipi huyu?
Eh.
Siku nyingi sana angalau hata kwenye kikao changu bana niukaribishe, ndio ikawa hivyo mwanangu.
Ah, kweli.
Vipi lakini vipi kuhusu wewe sanaa?
Ah, mi sanaa kiukweli naipenda sana.
Ndio.
Lakini kundi langu liliweza kuvunjika kwa sababu ya hiyo na
Ngoja kwanza. Kwani kundi lako lilivunjika?
hii kundi langu limevunjika siku nyingi tu mwanangu.
Acha basi.
Kabisa.
Mbona makundi mengi ya sanaa yanapenda kuharibika haribika bila taarifa, inakuwaga ni vipi yani? Hapo tatizo inakuwaga ni nini yani? Labda wewe kwa upande wako uliangalia changamoto iliyosababisha kundi lako linavunjika. Ehe, baada ya kuachana na sanaa ikawaje?
Ah, sasa hivi mwanangu, nimeingia kazi ambayo inahitaji roho ngumu.
Kazi. Kazi gani hiyo mwanangu? Maana mimi nakujua wewe. Unapendaga vya miserereko, siku hiyo ulikuwa unafanya daladala si nini.
Mwanangu. Ole.
Sasa hivi unafanya kazi gani?
Sasa hivi mwanangu mimi ni mlinzi.
Mlinzi.
Mlinzi. Kila saa 12 jioni naingia Lindo.
Unatoka saa ngapi sasa?
Asubuhi hiyo.
Kwa usiku kucha kabisa unakuwa upo kule, au sio?
Siku kucha niko macho mwanangu. Eh.
Kwa wachawi wote wakiwa wanapita juu nawaona.
Hizo nguvu sijapewa.
Sema sio mbaya, unasikia?
Eh.
Sio mbaya. Sasa unaonaje tuanzishe kundi letu? Yaani kama tulivyoanza zamani, tuendelee mpaka sasa hivi tuendelee. Maana mimi nimeshapata kameramani ambaye yupo jamaa wangu mmoja. Umeona kuna yule jamaa tulikuwa naye ile juzi pale kwenye kikao.
Kwenye kikao.
Yule jamaa ni kameramani wangu. Kwa hiyo unaonaje tukaendelea na sanaa, kwa sababu yeye stand nayo japo anatumia simu sio mbaya.
Ya, bado tunajitafuta. Mimi naona iko sawa tu.
Iko sawa?
Eh.
Basi sawa, kama ndio hivyo mambo yatakuwa ni mazuri. Kwa hiyo hivi sasa ulikuwa unaelekea wapi sasa? Maana mimi ndo nilikuwa naingia kwenye mishemishe za kumtafuta huyu jamaa, nimemwagiza aende kunifuatia nini ile. Nilimwagiza jana nifuatie interview, kuna jamaa mmoja nilifanya naye interview. Kwa hiyo nimemwagiza jana aende kuifuata. Sasa sijamuona jana anatokea. Ikabidi leo nimfuate, kwa hiyo ndio unavyoniona sasa hivi ndo naenda kumcheki pale.
Ah, mimi nilikuwa naingia tu hapo dukani maana jana nimelala Lindo, leo nimekuja nimekuta wife yuko amelala tu hata hamna kitafunwa. Kwa hiyo mbona nahitaji chochote kitu.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kwa nini
Mbona muda tu.
Acha basi.
Na mke mie. Unaona maisha mwanangu eh? Kwa nikaona bora nitafute kajiko tu.
Sema tumejiwahi ndugu yangu mwenyewe, kale katoto ni kawa juzi tu.
Toto.
Yaani kale tulipokuja kwamba mnamtupa ushauri sijui nini.
Ah.
Nikawa juzi kati hivi.
Vipi sasa hivi maelekezo unampa?
Hayo mambo ya ndani sasa. Unasikia?
Eh.
Hayo mambo ya ndani. Sasa mimi nadhani tutaendelea kuwasiliana, kikubwa uwe uko serious. Kama tunafanya kazi tufanye kweli.
Haina noma mwanangu.
Au kama vipi? Kwani kwenye hilo kundi lako ina maana unataka kuniambia kwamba hakuna hata ambao unawaamini amini ambao tunaweza tukapiga wote?
Wapo.
Wapo?
Wapo.
Okay, sawa. Basi kama wapo, naomba uje nao kwenye ngoja tuone. Nitakuja, uzuri namba yako bado ninayo. Nitawasiliana na wewe, nitakupa maelekezo lini utaingia location. Tuingie location, uje na watu wako tupige kazi. Mimi na watu, japo yule mke wangu mimi yani ni mwehu. Juzi kati nilikuwa na shoot akaniharibia sini, yule ni mwehu. Kwa hiyo sitomhitaji tena kwenye kazi zangu. Umeona? Kwa hiyo huu utakuja na kasti wako, mi cameraman na yeye hivi, cameraman na yeye nikimwambia tushoot zina shoot tu vile vile.
Eh, shoot.
Tunampa hata visini vingapi vingapi anavipiga afu tunaondoka.
Uhakika mwanangu. Kwani jina wewe unatumia nani?
Jina.
Huko mtandaoni.
Kwa hiyo ina maana mpaka sasa hivi ulikuwa bado hujajua jina unalotumia mtandaoni?
Sijajua mimi toka kile kipindi tuachane mwanangu, tunaona sikuwa na mahusiano na wewe.
Yaani ukiingia mtandaoni ukiandika tu Panso Gang inakuja.
Sasa okay.
Inakuja baadhi ya clip zangu za comedy zipo pale.
Na movie kali ambayo inaendelea sasa hivi inaitwa Mitaa Yetu, iko pale pale.
Ah.
Umeona?
Ah, mwanangu yuko huko mimi ukasema siachi.
Comedy sasa naachaje sasa ndugu yangu? Siwezi kuacha. Kwa sababu wewe unajua ukija kuangalia kwa upande wa comedy, comedy inalipa kwa namna yake.
Mm. Mm.
Comedy inalipa. Lakini vipi na wewe? Wewe unajua hata wewe ulikuwa umefikia stage fulani hivi. Hebu YouTube ulikuwa unatumia jina gani na wewe?
Ah, mimi YouTube mwanangu nilikuwa natumia jina la Izamis TV.
Izamis TV.
Ehe.
Hata sasa hivi ukiingia YouTube bado hiyo account ipo.
Yaani ipo mwanangu, utakutana na movie pale ndio Tear of Love.
Tear of Love.
Ndio nilikuwa nimeanzisha pale, unaona watu nao wameanza kunizingua hivyo. Nikaamua niachane nayo. Sasa hivi ndo nikaendelea na Lindo, ila kama nikibahatika kurudi hivi, naweza nikaanzisha movie mpya au nikaendeleza.
Okay. Au tuendelee. Kwani hiyo ilikuwa imeisha hiyo Tear of Love ilikuwa imeisha?
Ilikuwa haijaisha mwanangu, ndio episode ya kwanza tu.
Au sio?
Mm.
Haina noma. Mwenyewe nikiona mambo yako vizuri, nikiona cameraman mambo yanakaa sawa.
Mm. Mm.
Sema huyu jamaa hajui kuedit. Unajua mimi naedit mwenyewe. Yule anafanya kazi tu ya kushoot na kumaliza, ananipa vipande na edit mwenyewe.
Ah. Yaani mimi nilikuwa nina uwezo wa kushuti mwenyewe na nikaedit mwenyewe.
Ndio. Cameraman, unajua nini nilichambwa? Eti cameraman mwenyewe. Yule jamaa aliniambia eti wewe tatizo lako wewe cameraman mwenyewe, sijui nini mwenyewe wanapenda kuchamba.
Ah, acha tu. Basi bo mwanangu.
Basi poa.
Haya.
Haya, Bwana Elizabeth.
Sasa salimia na shemeji.
Bwana Elizabeth, simsalimii.
Acha, nenda kakati lazima.
Mume wangu mbona unalala mchana hivyo? Una shida gani?
Wewe mambo ya kuchukua na usingizini nayo.
Walai
Vipi umefanikiwa?
hivi mume wangu, kumbe ilikuwa ni interview.
Sasa ndio hiyo niliokuwa nakwambia siku ile wewe.
Ndio nimefanikiwa, lakini amesema ameshamkabidhi Panso na Panso ameshapeleka sijui moja kwa moja sijui YouTube. Kwa hiyo amesema hivi, utafute simu kubwa unanilii YouTube Panso Gang.
Ni yani Panso Gang ni yaani hebu tamke vizuri basi nikuelewe nini?
Shida mume wangu mimi mwenzako Kiingereza mimi sikijui.
Sasa ukwambia usiende na simu wani umrekodi nani? Wewe na wewe sijui unakuwaje. Hebu tamka tu nikusikie.
Panso Gang. Ila usiwaze, mimi baadaye naweza nikampigia simu hapo ukasikia majina aliyokuwa anayatamka, sawa?
Panso Gang.
Gang YouTube.
Ah.
Elewa?
Oh, simu yako niambie.
Simu yangu haina MB lakini tutaweka MB usiwaze. Au unaweza kutupa.
Lakini mwenyewe simu yangu haina. Nitaweka baadaye bwana.
Baadaye. Kwa hiyo unaendelea kulala.
Mimi nenda bwana, nenda bwana. Chama.
Ufanye kazi gani sasa?
Nataka nirudi kwenye sanaa, niendelee na sanaa yangu tu kama kawaida.
Sawa, kama unaona kazi ya sanaa inakufaa sawa
Haya, mimi nafikiri sasa niende nipumzike, maana si unaona ndo natoka Lindo.
sawa, ila subiri kwanza. Hivi kikao ambacho uliniambia unaenda jana kilikuwa ni kwa nani na kilikuwa kinahusu nini?
Ni kikao cha familia tu. Ni rafiki yangu Mr. Panso ndo aliniita pale kwake, ndo kulikuwa na kikao.
Panso?
Panso, mbona umeshtuka? Unamfahamu?
Ah, simjui, labda nayemjua sio huyu, labda mapanso wapo wengi.
Haya, poa.
Haya, ngoja niende.